Unapotaka kuolewa uwe umekubali kwamba huyu nakubali atakuwa bosi wangu. Ukiona yule anayetaka kukuoa moyoni mwako kuna goma kuwa mtawala wako, usiolewe naye. Kiongozi wa familia ni mwanaume, awe mfupi mrefu, au ni mwembamba au mnene, awe msomi sana au sio msomi. Wewe msomi na digrii zako, yeye na certificate. Andiko limetoa kura, atakayemwangalia mawazo yake ni mwanaume. Unajua mchungaji, mimi mlango kwa kweli hapana. Hii ya mawazo yake. Ulipokuwa unaolewa, kwani ulikamatwa kama polisi wanavyokukamatia uvipi? Isiye kujiburudisha kwetu. Hicho ndo kifungo, hii ni madhabahu takatifu. Ndio maana ninyi ambao mnasema naolewa na mwanaume yoyote ule, ukisema yoyote ule sana kusema mizezeta. Yoyote ule. Lazima uchague mtu ambaye utapokea mawazo kwake. Ndio maana mimi wana binti ambao wanasema mimi kijana anamhitaji, sasa mimi hapana. Wako sahihi. Sio tunaolewa kwa sababu mtu amevaa suruali mwanangu. Kuolewa sio kuvaa suruali mwanangu. Yoshua 24 mstari wa 15. Mwanaume anazungumza, mwanaume kama mimi. Nanyi kama mkiona vema kumtumikia Bwana, chagueni vile mtakamtumikia, kwamba ni miungu ya ile baba zenu walioitumikia ng'ambo ya mto, au kwamba ni miungu ya wale wa Amori ambao mnakaa katika nchi yao. Lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Anatamka akijua hawa walioko nyuma, nimetamka mimi, lazima fuate njia. Kwa mwanaume lazima atambue ni mwenye uwezo na haki ya kuonesha uelekeo. Tunaposema watu wanasema unajua mtu anaweza kuoa tu hata miaka 20, sawa, lakini amekomaa kuonyesha uelekeo. Kwa sababu kuna wakati ambao mwanamke anaweza akasema nataka hivi. Mwanangu, kuna mahali ambapo hata mwanamke akilia mwache aliye, uelekeo ndio huu. Ndio huu. Mwanaume lazima uwe na maamuzi. Tutajadili na mke, tutajadili, lakini kuna maeneo ambayo kwamba sawa mwanaume na mwanamke ni sawa. Hicho kitu ni mashetani yalikaa huko, msikubaliane nayo. Fuateni Biblia. Baadhi ya wanaume mnapenda kuoa, we mwenyewe tu haueleweki, atakula kueleweki. Hakikisha unajimudu kula. Na pamoja kula na mambini malazi. Sasa we mwanaume bwegebwege, ufanye kazi yoyote, unasema nataka kuoa, alafu unagonga binti yule yule mrembo ametengenezwa na wazazi wake vizuri, nataka kuoa hivi, alafu tutakulaje? Mungu atatusaidia. Atawasaidia, ameshindwa Mungu sasa ndo atasaidia baada ya kuoa. Kama umtii mume wako, hufai kwa kiongozi kanisani. Kama yuko mtu kiongozi kanisani, nyumbani hamtii mume, kajiuzuru mara moja kanisani kwako, uongozi huo wewe ni feki. Kwa mchungaji hapa ndio amen, mchungaji amen. Kwa mume wako we vipi wewe? Unamtii kwa sababu ni agizo la Mungu, utii. Nitamtii vipi wakati ana hela? Ukiolewa na mwanaume kuna wakati wa kuwa na pesa, kuna wakati wa kutokuwa na pesa. Na kusema na wewe na wewe, na wasema wanawake wewe na wewe, si mnajijua? Mnasumbua kwenu nyie. Alafu hapa ndo mmejingine. Kuheshimu mume. Yaani mtu umeolewa, mume anatoka anaenda nyumbani, nguo huko atakupigwa pasi, haijapigwa pasi. Hivi mkoje nyie wanawake? Hivi wewe huoni aibu? Mume wako amekaa utafikiri nguo yake ng'ombe katafuna katupa chini ndo akaiokota. Wengine hata kupiga viatu, dawa viatu hamjui. Alafu nasema nataka kuolewa na mwanaume mstaarabu. Wewe vipi? Mabinti mupo? Mabinti mupo? Kama hujui kupiga pasi nguo kajifunze. Inawezekana unachelewa kwa sababu bado hujui, ndio maana uolewi. Unataka uolewe, lakini Mungu kila akikutazama anaona huyu akiolewa tu Anaenda kumtia majaribu mwanangu. Mwanzo hiyo kwa mujibu wa Mwanzo sura ya 2 mstari 18 anasema na tumfanyie msaidizi wa kufanana naye. Mwanamke awe msaada wa mume kiroho, awe msaada wa mume kwenye maombi, msaada wa mume kimaisha. Wanaume wote mlioko hapa ambaye mmeoa wake zenu alafu sio waombaji, poleni, Mungu awasaidie. Kwa sababu mwanamke ndiye mwenye kipawa cha maombi. Biblia inasema wastadi wa kuomba. Mwanaume hajaitwa mstadi wa kuomba. Lakini pia kumsaidia kimaisha. Sema kimaisha. Wanawake wengi wa sasa hivi wanaolewa ili wapate mtu wa kumlisha. Yaani wewe unazungumza ya mwaka, hata mwaka 40 ya kwemo, maana miaka ile ya kwetu mwanamke analima, anafanya kwetu kwenye Kiusani, mwanamke anapalilia, mwanaume analima kavu. Mama nyumbani, kwani kuna mama porini? Jiongeze, zalisha. Miaka hii tunatafuta mwanamke anayebana matumizi. Mwanamke ambaye ni mtumiaji hafai. Unakuja hapa unajisop sop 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 sop, huku mko kwenye nyumba ya kupanga miaka. Una akili wewe? Mwanamke amsaidie mume wake. Saa ingine unaona kwa siku natumia 20,000. Hapana mwanangu, tutajenga lini? Nitajibana tumie 10,000. Utaonekana wewe ni mwanamke. Usiwe fuko.